Ushanipata kwa kienyeji, niko hapa.
Ukisikia mkosi ndo huo sasa.
Achana na huyu, mimi hapa.
Wewe na umeonekane wale wale. Huku nje ni vijana, ndani mmezeeka. Hebu niacheni.
Mimi ni mzuri.
Sogea dada, huyu ndo amekaa vizuri. Unaona nishawishi lakini.
Basi alivyochukuliwa hivyo anaona kwamba kapata mwanaume mwenyewe mganga wa kienyeji.
Nenda mbele kumekataliwa.
Na mganga wa kienyeji.
Bahati mwenzetu aliye mlango wazi.
Na utarudi.
Sawa, ndio.
Mapani yale kichwani. Karibu, karibu.
Hebu kakae kule kwanza.
Huyu ni mzee, huyu mzee.
Kakae sinachagua mwenyewe bwana.
Mimi ndo msichana.
Basi na wewe mteja yako mama
Mteja wangu jamani, karibu.
Tulia.
Jamani, kwani simuache mwenyewe achague?
Ona basi, ona. Wewe tulia huko, achague vipi?
Angalie karibu.
Tulie basi.
Rudini kule, rudini kule nachagua.
Niangalie basi. Jamani, kanipiga huyu kaka.
Umezidi ufupi.
Unai kazidi kelele.
Niacheni.
Oneni, oneni, yani riski zinakuja zenyewe.
Mwanaume mwenyewe ana hela.
Ana hela wapi? Si mko mmegombania nyinyi? Si mko mmegombania?
Njoo.
Bati.
Kajichubue.
Ovyo. Kwanza mtu mwenyewe huna pesa.
Nyie nini biashara imenoda? Kaka, vipi mbona tumekuja hapa? Au unataka tufanye hapa?
Hapana.
Yaani mimi hata kusema tufanye hapa mimi yani roho safi.
Kama hautojali na naomba nikuulize baadhi ya maswali.
He? He. Makubwa haya. Wewe kaka umekuja kufanya research pale umekuja kununua malaya? He. Kama utakuwa na uwezo wa kulipia muda wangu sawa.
Okay, nitakulipa.
Nakusikiliza.
Hii kazi unafanya kwa kuwa umependa au unafanya kwa sababu ya maisha magumu na kukosa pesa?
Naelewa kila mtu akikuona unafanya kazi ile na kudefine tofauti. Lakini kwangu haiko hivyo. Sipendi.
Mimi nimetokea kukupenda. Haijalishi ni wapi tumekutana, mazingira gani, lakini nimetokea kukupenda. Na nataka tufanye maisha, yani tuishi mimi na wewe. Na kwa kuwa umesema kuwa unafanya vile kwa dhiki, si mapenzi yako, basi nahisi inawezekana. Au unasemaje?
Mimi niko tayari. Niko tayari kabisa.
Okay. Mimi nadhani pesa nilokuachia si inatosha?
Inatosha.
Kama haitoshi useme nikuongeze.
Amna bwana, inatosha. Afu unaona mimi ni mtu wa matumizi. Amna, najua sana kubalance ya.
Okay, mimi napenda sana mwanamke wa namna hiyo, nisikufiche. Basi acha mimi niende kwa bosi wangu, kuna mzigo nikauchukue. Alafu baada ya muda kidogo nitarudi nyumbani.
Lakini si uchelewi.
Chelewi. I love you.
Hewe tu.
Ah. Karibu sana bwana.
Asante.
Ah, sasa nilijua utapotea.
Sasa ilikuwa ni ngumu kufika hata hivi.
Basi karibu. Karibu sana. Japo mgeni sijakufikisha ndani. Kama napo ni nyumbani pia.
Hapa nje ndo pazuri kwanza napata upepo. Mimi nadhani si ungenipa mzigo.
Ah. Clam Vevo. Karibu sana.
Ah, shukrani sana.
Mzigo uko kamili.
Nauona. Alafu kuna shida gani? Naona siku kama mbili tatu sijakuona kazini bosi, na wewe ndo tunakutegemea kiongozi.
Hivi unajua kwamba mimi nimeoa?
Sina taarifa. Hongera.
Basi mimi nimeoa na naishi na mwanamke hapa ndani. Lakini kama ndoa yangu imekuwa na matatizo sana. Mke wangu amekuwa mtu wa kwenda disco, club, bar. Anarudi saa 8 za usiku, saa 6. Hii kitu inaniumiza sana aisee.
Sasa kama mwanamke anafanya mambo hayo yote, ina maana wewe mwanamke hayupo tayari bado kuolewa, anataka afanye ujana, si uachane naye?
Shida sio kumwacha. Shida ni hisia ambazo zipo kwenye dimbwi lake. Yaani amejaa sana moyoni mwangu. Nampenda sana. Unajua wahenga wanasema ndondondo si churu na haraka haraka si baraka. Kwa hiyo taratibu taratibu tu atabadilika, lakini ile imani naona imetoweka kabisa. Sasa hivi amepotea hii siku ya tatu hajarudi nyumbani.
Pole sana. Pole. Mimi naona nikuache bwana. Inabidi niwahi nyumbani sasa hivi kwanza.
Basi haina shida ndugu yangu.
Haya, poa.
Haya.
Niachie basi niende kwenye biashara. Wewe.
Nakuacha nyumbani, nakuacha nyumbani. Unarudi tena hapa. Ina maana haya ni maisha unayopenda, si ndio? Haya ni maisha unayopenda, si ndio? Nimekutana na wanawake puuzi, nimekutana na wanawake pumbavu, wewe ni taila kabisa. Huna akili. Kwa hicho ulichokifanya inaonyesha hii ni tabia yako na sio tabia yako tu. Ni kitu ambacho wewe unakipenda na ndio maana unafanya mara kwa mara.
Naam.
Hebu twende huko bwana. Njoo bwana. Za muda bosi.
Salama. Umemtoa wapi?
Huyu ni mwanamke wangu. Nilimkuta anajiuza. Nikamchukua, nikamuuliza nini kinafanya ujiuza, akaniambia ni maisha magumu. Nikamwambia okay, basi tutaishi mimi na wewe. Lakini baada ya siku 3 leo natoka nakuja kwako kuchukua mzigo, napita njiani namkuta tena na makahaba wenzake anajiuza.
Clown, unakumbuka leo asubuhi nilikueleza juu ya mwanamke niliyomuoa? Kwamba ni mwanamke ambaye ni mshenzi wa tabia, anaenda maklabu, anakesha huko, anarudi saa 8 za usiku, anarudi amelewa nyumbani. Unakumbuka?
Nakumbuka, na nahisi na mimi ndo hayo hayo yanaenda kunitokea sasa bosi wangu.
Kinachonishangaza, mwanamke wenyewe ndo huyo.